Bismillahi rahmani rahim. Kwanza kabisa tumtakie ziada ya kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wakiongozwa na ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, mratibu wetu Sheikh Said Ahmad pamoja na wasaidizi wake, lakini pia amiri wa Fi Sabilillah markazi hii ya hapa Ole Kianga, lakini pia na makamu mwenyekiti wa markaz kwa maana ya Fi Sabilillah Markaz Zanzibar, Amir Hafidh, pamoja na viongozi wa taasisi hii, lakini sana mashehe wetu mbalimbali, waumini wa dini ya Kiislamu, wanawake kwa wanaume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi niungane na wenzangu walionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye kwa utukufu wake na uwezo wake ametuwezesha kuweza kukutana hapa katika kituo chetu hiki cha Fi Sabilillah Markaz hapa Ole Kianga. Nimepewa nafasi ya kutoa neno la kufungua katika itikafu hii ya siku tatu yenye dhamira na lengo la kuitakia nchi yetu amani kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi wa Oktoba. Lakini niwashukuru kwanza viongozi kwa sababu kama mlivyosema, nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini kwa sasa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo mamlaka ya mkoa huu ipo, lakini mkanipa heshima ya kuweza kuungana na nyinyi katika jambo hili kubwa na muhimu kwa nchi yetu. Lakini kwa sababu pamoja na ugeni wangu kwa sasa, maana sasa hivi nikitua Pemba ni mgeni, lakini kwa sababu nilifanya mawasiliano na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba asubuhi kuwa nipo, tuna kawaida hiyo, kila mmoja anapoingia kwenye mkoa wa mwenzake basi tunapeana taarifa. Hata tukienda Tanzania bara, nikiingia Dar es Salaam nampigia Chalamila, nikiwa Dodoma nampigia Rosemary Sitaki Sinyamula kuwa nipo katika mkoa wako, ili na mikoa mingine tunao, ni utaratibu wetu. Na wao vile vile wanapokuja huku au kwenye mikoa tunaambizana. Kwa nilimpa taarifa ya uwepo wangu katika mkoa, pamoja na kuwa mimi hapa ni nyumbani, familia na maisha yangu yote yapo hapa Kusini Pemba, lakini kwa sababu nakija katika tukio hili nilimpa taarifa na yeye aliniambia nimekupa baraka zangu, endelea. Ndugu Waislamu, nilitaka kuzungumza vitu viwili. Cha kwanza ni suala kuendeleza vituo vyetu hivi vya Kiislamu. Tupo hapa Ole Kianga, ni kituo cha muda mrefu ambacho kina dhamira njema ya kuendelea kutoa au kuendeleza dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia vituo hivi tunavyo katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Niendelee kutoa wito kama ambavyo nimefanya mara kadhaa, kwa sababu mwezi huu wa 8 nilikuwepo hapa. Niendelee kutoa wito kwa Waislamu mbalimbali, tuendelee kuona umuhimu wa kuendeleza vituo hivi kwa ajili ya kutoa na kuendeleza dini ya Kiislamu. Maeneo haya yanaweza kutusaidia sana kuzungumza na kupeleka mbele Uislamu wetu. Bila ya kuwa na vituo maalum ambavyo vitatoa elimu ya dini ya Kiislamu kwa utaratibu na kwa namna mbalimbali, basi maendeleo ya dini yetu itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wito huu nimeusema mara kadhaa na leo naendelea kuutoa. Vituo hivi vipo vingi, lakini vyote ukivitizama viko taabani.
Na hakuna mtu ambaye vituo hivi atakuja kuviendeleza isipokuwa ni sisi Waislamu. Maarifa ya Kiislamu ni makubwa na mapana sana. Kila siku huwa nasema, ukizitazama dini nyingine zina mapungufu makubwa sana sana kwenye maisha jumla ya binadamu, kuanzia anapoamka mpaka anapolala, yana mapungufu makubwa sana. Bahati nzuri, digrii yangu ya mwanzo ya chuo kikuu nimesoma Law and Sharia. Kwa hiyo ndani ya miaka 4 ya kusoma sharia, ukiacha elimu ya madrasa, nimepata kujifunza mawanda ya dini ya Kiislamu. Na kwa sababu wakati huo nilikuwa nasoma na wasiokuwa Waislamu, walikuwa wanapata nafasi ya kutueleza ukamilifu wa dini yetu. Hakuna eneo linalogusa maisha ya binadamu ambalo dini ya Kiislamu haijagusa. Hakuna. Maisha ya nyumbani, ndani ya familia. Ndio maana ukisoma sharia katika ngazi ya chuo kikuu ya degree unasomeshwa family law, Islamic family law, yani Uislamu na namna tokea kabla ya ndoa haijafungwa, ndoa kufungwa, kupatikana mtoto, makuzi ya mtoto, inakwenda mpaka mzazi mmoja au katika wao kaondoka, mirathi na kadhalika ndani yake. Ndani yake pia unasomeshwa na hiyo mirathi wenyewe kama ni eneo peke yake. Utawala wa Kiislamu, Islamic administration, kwenye uchumi ndo murabaha, musharaka, mashehe wanajua katika maeneo haya, ndio tukawa na hizi Islamic banking. Kwa hakuna eneo ambalo linagusa maisha ya binadamu ambayo dini yetu haifunzi. Kwa hiyo elimu hii inawezekana wakati fulani isiweze kupatikana kwa ukamilifu wake katika madrasa. Kwa hiyo lazima tuwe na taasisi ambazo zimejipanga na tumezipangilia utaratibu wa kutoa elimu hiyo iweze kuandaa watu wetu. Kuna nyakati inawezekana tuna swali, lakini pengine namna ya hiyo swala kuijua ni shida, na ibada mbalimbali ambazo zimo ndani ya dini tulizoelekezwa tufanye. Yote ni kwa sababu tunachokisoma hakikamilishi matakwa na mahitaji ya kukamilisha Uislamu wetu. Ndio maana niliwahi kusema mara kadhaa, na hapa leo nalisema, tumekuwa na utaratibu wa kujenga misikiti, ni jambo jema sana, lakini tufike pahala watu wenzetu ambao wanatoa fedha kwa ajili ya kujenga misikiti waone umuhimu wa kuwa na taasisi kubwa ya Kiislamu kama vile vyuo ambavyo tulichonacho Al-Azhar kule Misri na kadhalika, ili tuwaandae watu wetu katika maeneo yote kuhakikisha kuwa tuna watu tuliowapika, tulioandaa, tena walio wengi sana. Leo tunategemea mashehe wetu ambao wapo wanaendelea kufundisha, lakini na wao ni binadamu wanaendelea kupotea. Lakini tukiwa na mfumo rasmi wa taasisi kama tunavyotoa elimu katika vyuo vikuu vyetu katika elimu hii ya secular, basi nadhani ni jambo la msingi. Karibuni nilikuwa nazungumza na wazee wa Bumbwini Unguja. Kulikuwa na jambo Mheshimiwa Rais alinielekeza nilifanye wakati naingia tu pale kwa mkuu wa mkoa. Mmoja niliyomwambia, mzee, umenipeleka mkoa wa Kaskazini, Bumbwini iko kaskazini na wewe ndio nyumbani kwenu. Sasa kule ungehitaji nifanye nini maalum, labda kuna maelekezo akanipa. Kwa hiyo nikakaa na wazee wa Bumbwini katika maeneo 7 walionipa, mmoja akaniambia tunahitaji taasisi ya Kiislamu. Kwa kweli nilifurahi kwa sababu moja ya ndoto zangu moja ilikuwa ni lile. Sasa nashukuru na wao walikuwa wanazungumza suala lile lile. Kwa hiyo hata nilipokuwa narudi kwa Mheshimiwa Rais kumweleza, maana lile lilikuwa na msisitizo mara 5 zaidi kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo mimi nilikuja jana usiku hapa, lakini nilikuwa na Amir leo asubuhi, Nikamwambia juzi tumeonana Kidoti, tulikuwa na dua kama hivi. Akanambia kituo cha Andikoni. Kwa hiyo nikamwambia basi nitakapokwenda Pemba tupate nafasi ya kwenda kukitembelea. Kwa hiyo asubuhi leo niliamka na amiri wangu hapa na Sheikh Batashi pale, tulikuwa pamoja, tulienda tukakiona kituo chetu kule. Ni kidogo kuliko hiki, lakini kipo, kinahitaji nacho nguvu kubwa ya Uislamu kukiendeleza. Kwa niendelee kutoa wito, vituo hivi vyote vile hapa Kidoti, Unguja na kadhalika, vinahitaji nguvu yetu kama Waislamu kuviendeleza ili vitusaidie. Tunaona wivu nchi kama Afrika Kusini ambayo ina Waislamu chini ya 5% wana taasisi kubwa za Kiislamu, lakini sisi tulio na Waislamu zaidi ya 95% lakini tunakosa taasisi za namna hii. Kwa hiyo niwaombe sana. Nukta ya pili ambayo nilitaka kumalizia, na hapa hapa niunganishe salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu wakati nakuja kwenye hii dua pia niliwasiliana naye nikampa taarifa. Aliniambia nipelekee salamu zangu kwa wananchi na waumini wa mkoa wa Kusini na Kaskazini katika hiyo dua. Naendelea kuwaomba wafanye maombi zaidi kupitia misikiti yetu kuiombea nchi yetu. Kwa nilisema salamu hizi nizilete kwake, kwenu, kutoka kwake, kwanza za upendo, lakini pia za kuitakia nchi yetu amani na utulivu. Na mimi ni waombe Waislamu kupitia dua hii, tupo hapa, tunaweza tukawa wawakilishi wa wengine, tuendelee kufanya dua hizi katika misikiti yetu sehemu mbalimbali. Uchaguzi ni tukio tunasema la siku moja, lakini si la siku moja. Uchaguzi ni tukio la siku nyingi kidogo. Tumeanza sasa uchaguzi. Tarehe 29 Oktoba tunakwenda kuhitimisha tu. Hapa katikati kunaweza kukapita matukio mbalimbali. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu matukio hayo yawe mazuri ya kutusaidia kupata viongozi, lakini yasije kuwa mabaya ya kuweza kuitia nchi yetu katika fadhaa na farka kubwa sana. Sisi binadamu tunaweza tukawa tunahitajia hilo, lakini bila ya nguvu ya Mwenyezi Mungu basi linaweza likawa gumu. Kwa hiyo nafsi zetu ziendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na nia ya dhati na nia njema, tuende katika uchaguzi katika hali ya usalama na amani. Ni zoezi la kutusaidia kupata viongozi, lakini lisitumike kuja kutuparaganya. Mshikamano wetu kama Waislamu ni muhimu sana sana kwenye jambo hili, lakini pia na kwenye mambo mengine. Bila ya kushikamana, kutizama zaidi kwenye suala la dini, tukatizama siasa, tunaweza tukaharibu nchi yetu. Niwaombe tuendelee kulizungumza na kulihubiri hilo. Tuwaachie wanasiasa. Juzi nilisema pahala, wanasiasa wana yao. Hawa wanasiasa wetu hawa ambao watapanda majukwani kesho kutwa, kila mtu akasema nao yasema. Tutegemee na tuombe Mungu ayaseme mazuri, lakini hata watakaosema mabaya, wote wanasiasa wanakaa meza moja. Baraza la Mapinduzi nadhani mnalisikia, ambalo ndio baraza la mawaziri kwa Zanzibar, linamjumuisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Pili na Waheshimiwa mawaziri wote. Ndani ya mawaziri hao na viongozi hao tuliowataja hapo, wamo wa chama kinachotawala, wamo na upinzani. Ni sahihi, wanakaa wanayazungumza ya nchi yetu mpaka wanamaliza vikao. Wengine Baraza la Mapinduzi linachukua masaa 3, wengine 4.
Kawaida siku hiyo ni Alhamis. Kwa wanakaa wanazungumza, wanatoka wakiwa kitu kimoja. Huku nje kinachozungumzwa ni tofauti. Kwa hiyo ni waombe sana Waislamu, tusije tukakubali tukaweza kufarakanishwa. Tuendelee kuwa kitu kimoja, zibakie imani zetu za kisiasa, kila mtu awe na yake. Tukakamilishe zoezi la kupiga kura, tumalize, turudi, tuachie utaratibu uende, kuliko kuja kukubali mihemko ya wanasiasa tukaitia nchi yetu katika shida. Nadhani sote ni mashahidi ya kinachoendelea Gaza. Ukitizama picha za Gaza zinasikitisha sana. Hata kama huna imani, imani itakujia. Maisha wanaoishi wenzetu wa Gaza hawakuyataka yale, lakini wametengenezewa. Lakini ukirudi nyuma, kilichopelekea yale yote pia ni kukosekana mshikamano na umoja. Mataifa yale ya Kiarabu yaliyopo pale ya Kiislamu yangekuwa kitu kimoja, watu wa Gaza leo wasingepitia wanaoyapitia. Lakini kila mtu karidhika na nchi yake, maisha yao yanakwenda. Wanaopitia ndugu zetu kule, wao hayawagusi. Narudia kusema mshikamano wetu, umoja wetu ndio utakaotusaidia kama Waislamu kutusukuma mbele. Kwa na sisi ni jamii ya Kiislamu. Tukio hili liwe la mara moja kupita, yatakuja na mengine na matukio mengine yote, lakini yatubakishe tukiwa Waislamu. Tuna uzoefu mbaya hasa hapa Pemba. Tunakwenda katika uchaguzi, tukimaliza tunagawana misikiti. Yule si mwenzetu, tusiswali naye pamoja. Kwenye misiba hatushirikiani kwa sababu tu jana tulikuwa na uchaguzi. Kwenye harusi hatushirikiani kwa sababu tu jana tulikuwa na uchaguzi. Jamani, nirudie tena kuwaomba tusikubali kuja kufarakanishwa. Na sisi tunaendelea kuahidi. Tokea nipo Kusini Pemba mlikuwa mnajua msimamo wangu kwenye suala la kusimamia na kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayeumia. Niko Kaskazini nimewaahidi hivyo, Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi hivyo. Kwa hiyo anaweza yeye akataka, serikali yetu inaweza ikataka hivyo, lakini bila ya sisi wananchi tunaweza tusitimize dhamira hiyo njema. Sisi tutake hivyo, Mheshimiwa Rais atake, mamlaka zetu nyingine zitake hivyo, ili tumalize uchaguzi. Na inawezekana. Mwaka 2010 yote mashahidi, tulifanya uchaguzi hapa, hakuna mtu aliyeumia, tulimaliza salama. Kwa na chaguzi nyingine zinawezekana, tujitahidini inshallah kwa hilo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wana Waislamu na waumini mbalimbali tuendelee kushikamana na tutumie misikiti yetu katika mambo mengi. Tunafahamu nje tuna changamoto nyingi sana. Wako watoto wanaoishi mazingira magumu na kusudia mayatima, wako wajane. Ziko changamoto nyingi sana katika jamii zetu. Tutumie misikiti kama ni vituo vya kuweza kuyazungumza haya. Tutumie misikiti kama ni sababu na sehemu ya kuweza kuwasaidia wenzetu walio na uhitaji, ili jamii hii tuweze kuisukuma mbele na Uislamu wetu uweze kupata nguvu na upate kuendelea.